Katika kuhakikisha wananchi wa mkoa wa Ruvuma wanainuka kiuchumi, mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Jakline Ngonyani Msongozi amekuja na mpango wa kuanzisha viwanda vya kukamua alizeti katika vikundi 20 ambavyo vipo katika mkoa wa Ruvuma na vimegharimu kiasi cha shilingi milioni 400, huku ikitarajiwa tarehe 20 ya mwezi wa 12 vikundi vyote 20 vitakabidhiwa viwanda hivyo. Akiwa wilayani Nyasa katika ziara ya kukagua ujenzi wa majengo ambayo yatafungwa mashine hizo, Mheshimiwa Msongozi amesema mashine hizo ziwe chachu ya maendeleo katika jamii, ikiwa pamoja na wakulima wa alizeti kutumia fursa ya uwepo wa kiwanda katika kuuza alizeti, huku akiwataka wanakikundi nao kulima alizeti.
Isije ikawa mashine hii inaletwa hapa halafu inakuja kukaa tu, alizeti hamna, nyinyi wenyewe shamba mjalima. Hivi sasa chakula cha hiyo mashine ni nani? Ni alizeti na sio kitu kingine. Kama hamtakuwa na alizeti, manake mtakuwa mmefeli. Sasa cha kwanza kabisa ni nyinyi wenyewe mlime. Mtaamua kama mnalima kwa pamoja au kila mmoja atalima kivyake, halafu wakati wa kuvuna vyote vinaletwa hapa. Mkishaleta hapa, maana yake kikundi kila mmoja ataonyesha mchango wake. Mtakubaliana kama ni magunia matano matano au magunia kumi kumi, hayo ndiyo ya kuanzia. Lakini wananchi wote watakaolima alizeti hapa, nyinyi ndio muwe wanunuzi wa hiyo alizeti. Sawa sawa jamani, eh? Kwa sababu msipokuwa na alizeti, maana yake hii kazi haitafanyika. Lakini kuna faida. Kuna faida katika mradi huu wa ukamuaji wa mafuta ya alizeti. Faida ya kwanza ni kwamba mtapata mafuta, na mafuta yale ni mafuta mazuri kwa afya. Mtayatumia majumbani kwenu, lakini pia mtayauza. Soko ni kubwa, mtauza hapa Nyasa, mtauza Malawi, mtauza na maeneo mengine Songea, hata wapi, Njombe, aidha wa Tunduru, Masasi, kote huko. Mkitafuta masoko vizuri, afisa biashara yuko hapa, basi ataendelea kuwatafutia masoko ili muweze kufanikisha jambo hilo. Lakini jambo jingine, faida nyingine kwenye alizeti ni kwamba mtapata mashudu. Yale mkisha kamua mafuta yanabaki yale mashudu yale. Yale mashudu ni bidhaa moja muhimu sana ambayo inatumika katika kulishia mifugo. Kwa hiyo yale mashudu yale watu watachukua, mtayauza pia, kwa sababu kilo moja mpaka sasa hivi ya mashudu ni karibu shilingi 800 inakwenda mpaka 1000. Kwa hiyo bado yale mashudu mtatengeneza pesa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya Nyasa Bwana Halidi Alifa amempongeza Mheshimiwa Msongozi kuja na mpango wa viwanda kwa vikundi ambao utakuwa na tija kubwa katika jamii, huku akieleza kuwa tayari vikundi viwili ambavyo vipo katika wilaya ya Nyasa vimeshakamilisha ujenzi wa majengo ambayo yatafungwa mashine hizo.
Lakini kipekee nikupongeze wewe Mheshimiwa mbunge kwa utundu. Umeuita utundu, lakini kimsingi ni ubunifu. Wapo wengine wengi ambao wana fursa kubwa kukushinda, lakini pengine matokeo yao bado hayajaonekana hivi. Kwa hiyo nikupongeze sana. Lakini niwakaribishe pia katika halmashauri yetu ya wilaya ya Nyasa. Kwa sasa tunahitimisha msimu wa mavuno kwa nyanda za milimani huko, lakini ndio matayarisho ya mashamba pia yameshaanza. Wanavikundi wetu nilishakutana nao walishukuru. Tumepata kwetu hapa vikundi tulipata vitatu, lakini viwili ndio viliweza kufanya ujenzi wa majengo hayo. Kimoja kipo Tingi, kimoja kipo Mkali. Kile cha Tingi kilishafikia hatua paka ya kufunga na umeme. Kwa hiyo wao wanaweza wakaanza muda wote. Kile cha Mkali wao walishakamilisha jengo, lakini bado umeme ulikuwa changamoto, kwa sababu hata kijiji chenyewe hakina umeme, bado hujafika pale.
Tunaweza tukaona hili jambo ni dogo, lakini ni kubwa. Mheshimiwa Msongozi alitafuta fedha milioni 400. Milioni 400 kwa ajili ya vikundi 20 kikiwemo na kikundi hiki cha Pambana. Milioni 20 ni hela nyingi kiasi kwamba Hata yeye mwenyewe angesema aamue kujenga nyumba mjini, angejenga zaidi ya nyumba 10 za kulala. Lakini akasema kwa sababu yeye jukumu lake kubwa ni kutumikia wananchi, na amependa zaidi kutumikia nyinyi wanawake, ndio maana akasema hapana, hii fedha iende kwenye vikundi. Kwa hiyo ametoa milioni 400 ambayo imeenda karibu mkoa mzima.
Kwa upande wao, wana vikundi ambao watapokea mashine hizo wamemshukuru Mheshimiwa Msongozi kwa kuja na mpango huo, huku wakiahidi kutunza mashine hizo ambazo zitafungua fursa ya kiuchumi kwa mwananchi mmoja mmoja.
Tunamshukuru sana, tunampongeza na tunamtakia maisha mema. Kwa hiyo tumefarijika sana kwa sababu sisi hapa tunalima sana alizeti. Hata mpaka saa hizi kata za jirani wanalima alizeti, lakini kukamua alizeti mafuta ni mbinga kwenye magari, wala wanatoza nauli nyingi kubwa sana. Safisha alizeti, kurudisha mafuta yenyewe gharama ni kubwa. Kwa hiyo faida ya alizeti kwa ni ndogo sana. Kwa saa hizi tunapopata mashine yetu hapa kukamua alizeti, tutakuwa tunalima alizeti kwa wingi na kupata mafuta kwa wingi na kupata faida ya kikundi. Kwa hiyo sisi wana kikundi tutaweza kusomesha, hela kunayo hospitali na hata kula sukari na mboga, na uzee unaweza kutusaidia. Tunashukuru sana na tumefarijika sana.